Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ambavyo tumekwisha kukwambia, hii tunasema ni kilichofunikwa si tunakifunua.
Okay.
Diamond anasema kuna wasanii juzi kati wa hapa Tanzania wameweza kutoa album, hakuna wimbo hata mmoja ambao ulihiti.
Sasa mbuli.
Albamu mbili kwenye hizo zote album hakuna wimbo hata mmoja ambao ulihiti.
Afadhali na Alikiba
Afadhali Alikiba alitoa albamu yake Utu, maanake hata yeye alishaisikiliza
Utu. Si ndio unasema kwamba amecomment si nini Diamond akasema watu sio wewe vitu kama hivyo, unakumbuka?
kwenye Utu na Utulivu,
Sasa sema kwamba hivi si nini the Kings nini nini pale watu wakasema kwamba Diamond si nini.
ilikuwa ya fake yule.
Kwa maana yake Diamond pia hiyo ngoma anaielewa, anaikubali.
Kama msemo wako ulivyosema, wasanii hawa waga wanasikiliza nyimbo zote, hata za Harmonize
Utu. Unasikiliza kwa maana yake hata za Jeshi alisikiliza akaona hakuna hit. Lakini mwisho wa siku Mondi anaweza akakwambia sijawahi kuisikiliza. Lakini sasa umejua kama hakuna hit.
alijuaje hamna hit.
Au hit labda akute sehemu inapigwa nini vitu kama vile ndo watasema kwamba hii ngoma kali sana, hii ngoma ya nani? Hatari mno. Yuko poa kwa.
Unajua kwenye ile album ya Afroeast kuna ile nini Bedroom, ile ngoma ilikuwa hit kabisa ile.
Ilikuwa ni bedroom ya bedroom ndio ilikuwa.
Si Nicole ndio ikaleta hadi ugomvi
Okay. Sio kwamba tu sio kwamba trend tu kwa sababu hizo issue za kina Nicole nini nikajikuta bedroom.
kwenye Afroeast. Ipi ambayo ilikuwa kali?
Afroeast sema mle remix nyingi yani. At least hata hiyo yani, si hata hiyo bedroom.
Au sema ndio CWCB.
Na hamna mimi najaribu siku unajua nyingi sasa alikuwa amerudia rudia nyingi sana nyimbo za watu nini amechukua wana nini kina Mr.
Wasemaje album ya mtu eti remix ilikuwa nyingi
Blue nani nani mle kachomeka nini kachomeka.
kwenye high school
Kwenye high school unaweza kusema kuna nyimbo. Yaani mle kuna nyimbo kabisa ambazo zimefanya vizuri. Nikianza na ile ambayo kamwimbia Kajala, ni nyimbo moja kali sana imefanya vizuri. Hata hiyo ngoma, kwa sababu tunapoongelea kwamba hit ni ngoma ambayo inapigwa sana. Hata tukichukulia kwamba Teacher Konde. Gang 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 Teacher Konde. Hiyo ngoma mbona ni hatari sana, imefanya vizuri.
Au ile Mandakiwe.
Sindanga na niwe zilage chamo gang gang.
Unajua ile ngoma kali
Imefanya vizuri sana. Yaani mle kuna ngoma ambazo zimefanya vizuri kwenye high school.
sana. Mbona Diamond anasema hamna?
Hamna ngoma.
Eti ametoa albamu mbili bado hamna ngoma aliyohiti, akaongeza mangoma lakini hamna no hit.
Akaongeza mpaka mwaka wangu nini omoyo yani si balesa, lakini ngoma bado hakuna ngoma ilo hit.
Hamna no hit.
Lakini kuna ngoma mle kwenye high school kuna 10 zote ziko hivi.
Anasema lakini EP ngoma zote
Jamani.
Diamond muongo.
Anavutia kwake, anavutia kwake.
Sasa mimi nimkosoe kidogo Diamond. Mbona zilizoingia sasa trending ni tatu? Kwa sababu iliingia Loyo kwanza kabla ya Oka.
Okay.
Loyo Oka ikaje ikamtoa Loyo.
Okay. Kwa akatoka kabisa kwenye trending.
Ikatoka kwenye trending akiingia Oka.
Yaani hata kama hata kwenye 50 hivi hayupo yani.
Ilitoka manake ikaingia Oka, ile ikatoka kabisa on trending.
Okay. Kwa maana yake alisema Kwa maana yake yeye anaamini.
Lakini nadhani katika hizi katika EP yake mimi binafsi tuseme zinazo trend ni mbili, eti ya Zuchu na ile Nawaza.
Kiaje yani? Naoka ambazo ziko juu.
Yani hizo mbili ndo ambazo yani zimebust.
Ambazo zimeshafika mpaka milioni milioni sasa hivi.
Au unasemaje?
Yeah, of course ndo zinafuatiliwa sana, zinafuatiliwa sana. Nawaza ndio ina
Ni kama Alikiba alitoa albamu ina nyimbo nyingi lakini ikabasti moja.
nyimbo 16 si kabisa.
Harmonize ametoa ngoma ina nyimbo nyingi
Ni 20. Ni 20. Imetoa nyimbo 20.
lakini zimebasti kadhaa.
Kwa time yeye sema Mondi anakuambia zote na zimetrend mataifa 36.
Hamna. Jamani mimi nataka usawa. Mimi hata kama mkinitukana sijui ni nini lakini mimi nataka usawa. Kubasti ngoma kubasti zote ni kazi.
Lakini huwezi jua yani unajua unakuta kwa bongo bongo.
Labda kibongo zipo zinazo basti.
Lakini nje kuna nyimbo ambazo zimefanya vizuri zaidi.
Nje iko zingine tena zinazo basti. Unaweza kukuta pia Nawaza imebasti kibongo, haijabasti.
Lakini kwa nje kuna hata Nigeria, Hata fresh South Africa unakuta ni hatari.
Ipo fine. Unaona? Yeah. Yeah, fresh and yeah.
Kwa hiyo manake
Kwa hata Harmonize unaweza kukuta labda humu bongo kuna ngoma kadhaa ambazo hazikubasti lakini nje
Ma outside, we are outside, yuko huko China huko wapi yako napiga ni hatari.
ilibasti. Mimi nadhani ndio hivyo.
Okay.
Au unasemaje?
Lakini yeye mwamba anasema kwamba hakuona ngoma ambayo ni hiti kwa mshikaji, albamu zinatoka natoka natoa ngoma hamna tu.
Eti anasema wewe tu album, bado unaongezea album, bado unatoa tena kundi. Unatafuta hii lakini
Sema Harmonize bana, mimi tena nirudi kwa Harmonize.
Ni mwamba ambaye unajua HARMONIZE high school ilikuwa inataka itoke mwaka jana, ndio akasema kwamba the first artist kutoa album mbili ndani ya mwaka mmoja.
Anabebanisha sana vitu eti.
So unakumbuka?
Ya.
Useme tu si kaje pale akabidi asogeze.
Akaacha.
Unajua album ni mpangilio. Ndio maana washikaji Diamond anafikia hatua mpaka anaanza kujivunia kwamba mimi najua promotion, najua nini, najua nini, najua nini.
Anajiandaa kufanya kitu eti.
Anajiandaa kwanza kwamba sasa nataka nifanye hiki, nataka unaona mpaka maprova manini manini mpaka sasa anakuambia tarehe 28 watakuwa Mlimani City. Hiyo hiyo. Baada ya pale kutakuwa na mwezi Ramadhani. Mwezi Ramadhani ukishapita tu anaanza kwenda kwanza kwenye mwezi Ramadhani amesema kwamba atakuwa anaenda, atakuwa yulo kule anafanya mananili, atakuwa na tour ya kutangaza EP yake nani hii EP, yani ni media tour kwenda ya unajua nimetoa nini kwa wazungu kule. Sasa manake anataka kwamba kujitambulisha zaidi na zaidi, umeona? Kwa manake kule itakuwa ni kulipa pesa.
Kwa hiyo ongelea HARMONIZE ulikuwa unasema
HARMONIZE asiwe anatoa vitu kwa pressure. Yaani kwamba eti fulani katoa kichwa ametoa ngoma nyingine si nini nini Bakhresa atulie. Yani unajua ni msanii mkubwa, inabidi afanye vitu kwa strategy. Yani kwamba sasa hivi nitakuwa nifanye hiki, nifanye hiki kwa muda huu.
lakini watu wanataka ngoma.
Hamna, yani mwisho wa siku sana unakuta yani umetoa nyimbo, unakuja Afro East ilifika wapi? Kwa sababu unajua mafanikio ya nanili ya msanii ni kwamba nitoa album ya Afro East ilifika sehemu fulani, mwanzo yake nipata hiki na hiki na hiki. Unakuwa tathmini nzima. Baadaye unakuja unatoa.
Labda yeye anazo.
Sasa unaona Masidi aliacha mle ndani. Alipotoka kwenye ile bango alipo kina Mondi akaacha na picha yake mle Masidi kwa mengi, si unaona? Maana unaona kama yani hakuenda hata mauzo ya kufikia aliko target zake, akawacha akamwaga mle akasema liwalo na liwe.
Lakini hamna CD August ni nyingi.
Sasa si ndio maana yani unakala unataka unaona unafanya vitu kwa nanili kwa tuseme si kwa nini kwa mlipuko kama volcano. Hapo mnaweza akatangaza EP muda sio mrefu. Ameshatoa ni nyimbo moja moja tumeshakubali, lakini akashangaa mashabiki zangu tukutane na EP mwezi wa 6 nyimbo 14. HARMONIZE aweza ashindwi. Kwa maana yake sisi kama mashabiki inabidi aende
Lakini pia sema msanii anatakiwa hivyo.
back to back. Una wasanii pia. Ndio maana tunasema kwamba Kili katoa EP yake. Unajua nyimbo mpya za Kili zipo ngapi?
Zipo nyimbo 7
6.
ya 6, lakini kuna nyimbo amefanya yeye na Ibra, yeye Christian Bella, na zingine amefanya peke yake.
Christian Bella nani? Hizo au hizo ya ambayo kafanya peke yake. Kwa lakini promotion sasa ya Mwamba hujaona, yani sio kwa kubwa ule ni The Green Light.
Na ile inaitwa The Green Light. Mwanangu mimi hii.
Yenyewe si EP ilifanywa ma PA kitambo sana. Kwa hiyo mshikaji wanataka kwamba fanya promotion pia kwa wasanii wako vitu kama vile. Asivyanjhe anaandaa albamu, Ibra anaandaa albamu. Umeona? Na hizo ndio taarifa ambazo kwa anazitoa albums ni Ibra, Ibra ni nini. Kwa maana yake unashangaa Ibra ndo acha albamu pap na anagonga albamu ya 3. Tukutane mwezi wa kwanza.